Ndio. Mtoto wa watu. Huzuni kweli. Amekufa. Jamani, hata imetokea nini?
Ana umri mdogo.
Ila watu ni makatili jamani. Wamemuua binti wa watu mdogo hivi.
Ana roho mbaya sana jamani.
Hakikisheni mnadumisha ulinzi. Huu mwili usiguswe hadi pale mamlaka husika zitakapofika. Nadhani tumeelewana.
Umeeleweka vizuri sana afande. Tutatekeleza hilo jambo wala usijali. Ingawaje huyu binti amekufa kwenye mazingira ya kutatanisha sana, ni lazima mlifanyie hili kazi. Vifo vya namna hii vinaongezeka kadri siku zinavyokwenda.
Ndiyo, tumepokea kesi nyingi sana za unyanyasaji, hasa kuhusu watoto. Kwa hiyo sisi kama serikali tunalifanyia hilo kazi. Tekeleza majukumu niliyokuambia. Niko nawasiliana na vyombo husika wafike hapa mara moja. Jamani, yule aliyelala pale si Chausiku. Ina maana ndo mtoto anayesema amekufa. Amekufaje kufaje Chausiku wa watu? Halafu hata wazazi wake watakuwa wajui. Ngoja nikawape taarifa. Hodi humu ndani. Wenyewe. Jamani, kuna watu humu. Tokeni nje, kuna majanga jamani. Karibu. Vipi, mbona heka heka hivyo? Kuna majanga gani? Ah, samahani jamani kwa kuwapigia kelele, ila nimekuja hapa kuwapa taarifa. Nilikuwa kwenye pitapita zangu huko, nikapita mtaa mmoja hivi, kuna pori moja hivi kichaka kimejificha ficha. Nikaanza kusikia kelele kelele za watu, ikabidi sogelee sogelee kule na mimi nione kuna nini. Sasa kufika kule nikakuta jambo lililonishangaza kweli kweli jamani. Ni jambo gani hilo? Hebu ongea haraka haraka. Mimi nina matatizo ya moyo, kusikiliza vitu kwa hatua siwezi. Mtu akiongea kitu anyoshe. Tatizo gani? Dada, kuwa mpole. Kuna vitu havisemwi haraka haraka hivyo kama mchezo wa kwanza. Tunaongea vitu kwa pointi na utaratibu. Kuna habari ni ngumu kuzisema, inabidi uzitafutie hadi pozi. Wewe unadhani kila kitu mtu unasema sema tu haraka haraka. Sasa nikisema hili si ndo nitakuwa kama una matatizo ya moyo. Au Chaonabe atakuwa amenishtukia mchezo naomfanyia mashemeji. Na mimi naropoka. Ehe, we ongea sasa, mbona na wewe ongei tunachanganyana? Kama hutaki futika huko. Mtu umekuja hapo na unyunyu, umwage tu usikie. Kutiana pressure pressure ndo nini? Ah, unataka unyunyu shogangu? Ngoja ni umwage. Kuna kabinti kanaitwa Chausiku kale, kanakaa nyumba hii najua. Lakini sijuagi baba yake nani mama yake nani, na kaonaga onaga. Hebu niambie we nani yako yule mtoto? Mimi ndio mama yake na Chausiku. Vipi? Katembea na mmeo? Manake unakuja hapa una kisebusebu na kiroho pwapu. Mimi jana siku hizi napenda watoto. Ni fataki. Ila mwanangu ana misimamo yake. Itakuwa mwanaume wako mbea wewe. Hebu ongea kama kuna la ziada. La ziada ni hivi. Wakati nasogelea wale watu kule kwenye ile pori, nikakuta umati mkubwa wa watu umekusanyika. Chini amelala mtoto. Yule mtoto inasemekana amekufa. Jamani, sasa kama mtoto huyo amekufa, kilichokufanya uanze kumtaja mwanangu Chausiku ndio amemuua, au kuja kutuambia sisi hapa tunahusika na vipi na hizo habari za mtu kufa kwenye kichaka? Nenda kwenye ma TV na kwenye maredio kukatangaza, unaweza ukapewa hela. We vipi? We bibi, una maneno utazani cherehani. Hebu kuwa mpole basi, mtu amalize ndo ingie ujibu. Tunaongea kwa zamu. Huyo mtoto aliyekufa ndo Chausiku nakwambia.
Nifanyie hivi ba mdogo? Leo nilikwambia sitaki. Naenda kumwambia mama.
Wewe Chausiku, pumbavu zako, unaenda kumwambia nini mama yako? Mama yako kinachomuhusu katika mambo yetu sisi ni nini? Hiyo ilikuwa bahati mbaya, hata mimi sikutaka kufanya hivyo. Pole sana mtoto mzuri, nisikilize. Hebu tulia kwanza, nikakutafutie chipsi na mayai na nikuletee vimishkaki na soda soda iliyokuwa ya baridi sana iliyotoka kwenye friji. Umenielewa?
Hapana ba mdogo, lazima nimwambie mama. Anaenda polisi, naenda polisi. Siwezi kukaa kimya.
Polisi? We mtoto wataka kunitafutia jela, sio? Manake na ujana wangu wote ndomaliza hadi kufika umri na miaka 60 natafuta uzee. Unataka nikamalizie uzee wangu gerezani? Usitake kunchanganya wewe. Unanielewa vizuri Chausiku? Nitakushikisha adabu pumbavu zako. Ukisema nilete masara hapa, huyu Chausiku atantia jela. Ndiyo, na jela kule kuna nyapala. Hadithi ya nyapala nishaipata. Ukifika lazima akupe pala. Sasa na utu uzima huu nikapewe pala mimi? Pumbavu. Takuwa mambo ya kijinga. Lazima nifanye kitu. Lazima. Maana huyu mtoto alivyotoka hapa yaonekana kweli aweza kaleta ujinga. Pumbavu zake.
Jamani, jamani. We dada, usiniambie hivyo. Mwanangu Chausiku unaniambia amekufa kivipi? Hebu twende nikamuone. Twende nikamuone jamani. Jamani, kumbe wewe ndo mamake. Pole shoga yangu. Kabinti kale kadogo na kanaonekana kameuawa, maana watu wote wanasema hivyo. Sasa sina uhakika kama tutawakuta, manake polisi walikuwa wanauchukua mwili waondoke nao. Cha msingi hapa bora ufanye mpango na ndugu zako mwende polisi. Ni lazima upelelezi uanze mara moja. Yule binti ameuawa. Kwa hivyo tutakapopata taarifa kuhusu ndugu zake, ni lazima tuanze kuchunguza kuanzia shinani hadi tawini ili tuweze kujua, maana vifo vya namna hii vimekuwa vingi sana. Kwa hivyo sisi kama jeshi la polisi wakati huu ndio kuonyesha utendaji wetu wa kazi.
Kwa kuwa majukumu yetu ni kulisaidia hili taifa, ni lazima nihakikishe hii kesi nashinda na kujua undani wake. Ndiyo, nitapeleleza hii kesi kwa undani wote uliojificha. Ni lazima nitabaini huyu binti ameuawa na ni mdogo sana. Ni lazima tujue sababu za hawa mabinti wadogo kuuawa na kunyanyaswa, kwa maana mambo haya yamekuwa ni mengi kupita kiasi sasa.
Vizuri sana, vizuri sana ofisa. Mimi nikutakie majukumu mema katika utekelezaji wa kazi yako. Nina uhakika tutapata majibu juu ya kifo cha huyu binti na wote waliohusika kwa namna yote ile waingie hatiani ili iwe funzo kwa watu wengine. Lakini tutakapojua chanzo, kiwe fundisho kwa mabinti wengine kuepuka haya.